Mobile banking, hasa nikizungumzia sim banking, ni kitu ambacho kinachangia sana kwenye kukuza uchumi, kwa sababu kubwa ni kwamba inaokoa muda. Zamani ilikuwa ni kwamba ukitaka labda kwa wale wafanyabiashara, ukitaka kutuma pesa mpaka unafunga safari. Kuna watu walikuwa wanafunga safari, kwa mfano nikizungumzia labda mtu anatoka kijijini kabisa anafika hadi mjini kwenda kutafuta huduma za kibenki ili tu aweze kutuma hela. Lakini sasa hivi sisi hasa CRDB kwa kupitia sim banking, ukiwa hata kijijini unaweza ukatuma pesa ukanunua. Kwa wale wakulima, labda anataka kununua mbolea kutoka mjini apelekewe kijijini kwa ajili ya kilimo, anaweza kufanya hivyo akiwa yuko nyumbani. Wafanyabiashara mbalimbali wamekuwa wakirahisisha kufanya manunuzi mbalimbali ya kibiashara kupitia sim banking. Lakini pia sasa hivi kama umeona kuna viwanda mbalimbali labda wanaojishughulisha na shughuli za viwanda vidogo vidogo hivi, anataka kununua umeme. Zamani ilikuwa unatembea umbali fulani kwenda kwenye kituo kwa ajili ya kwenda kununua luku, lakini sasa hivi pale pale ulipo kupitia sim banking unaweza ukanunua umeme na ukaendelea na shughuli zako za kiwanda au uzalishaji ukiwa uko nyumbani huko unaendelea na shughuli nyingine.
Leo tumepata mshindi wa raundi ya tatu ambaye ametoka Tabora na ndio mshindi wetu ambao kutoka mkoani, na tunaamini tutampelekea hiyo IST new model, tutaipeleka Tabora kwa ajili ya kumkabidhi rasmi. Lakini kikubwa hii kampeni ni kuweza kuwafanya Watanzania kuhamia kwenye digital, kuweza kuhakikisha kila kitu kinafanyika ndani ya sim banking. Unaonekana muonekano wa wateja wetu kukubali digital, kwa sababu hata miamala pia imeongezeka, na tunatamani waendelee kufanya miamala za zaidi, kwa sababu sasa hizi kila kitu ambacho kinafanyika ni kuwafanya Watanzania kutoka kwenye tulivyokuwa tunafanya zamani na kutumia simu, kila malipo yafanyike ndani ya sim banking. Mara nyingi kwa mfano ukiwa una pesa unabeba unaenda kwenda labda kumlipa mtu moja kwa moja, kila mtu anajua kwamba umebeba pesa. Lakini apart from kubeba pesa pia inakuwekea tunasema security kwa ule mtu. Huwezi kuvamiwa, kwamba mtu hawezi kujua kwamba wewe una kiasi gani.